Akina mama umetajwa kuwa changamoto kuu zaidi inayowakumba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi. Viongozi wametakiwa kuangazia suala hilo kama anavyoarifu Andrew Juma.
Vijana na kina mama kutoka jamii za wafugaji katika kaunti hii ya Pokot Magharibi, haswa eneo hili la Konyau, wana sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa miradi ya maendeleo kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Pokot Magharibi. Miradi hiyo ikilenga kuwakwamua wanawake hawa na vijana kutoka kwa lindi la umaskini ambalo limekuwa likihangaisha kaunti ya Pokot Magharibi.
Sisi tumekuja hapa kwa mambo ya empowerment. Sisi tukizunguka kazi yetu ni empowerment. Rais wetu William Samoei Ruto anataka mama ambaye ako empowered, na ndio sababu vikundi mingi leo zitapokea hapa chairs and tents, zitapokea checks, zitapokea pesa table banking. Mmeona mashini vikundi vimepokea pale, viende kuspray ng'ombe na mbuzi zetu ndio zisikufe, si namna hivyo?
Munapeleka wasichana wenu shule? Munapeleka shule? Mimi ni mjumbe wa constituency inaitwa Aldai. Mimi si women rep, mimi ni mjumbe wa constituency. Mama mimi. Mimi nataka mama wenu moja hapa siku moja akwe MP pia. Mtamkubalia? Nyinyi wazee mtakubalia? Na wamama mtakubali? Muko hapo na mimi? So mimi nataka wasichana wenu waende shule. Wasichana wanaenda shule hapa ama wanaenda kuolewa?
Nataka niongelelee wale wamama ambao wanauawa kama nyama. Mimi nikisimama hapa West Pokot, nataka niwaongeleshe vijana wetu. Msikate wamama, msiue wamama. Kama kuna makosa, watu wanakaa chini wanaongea, si ndio?
Principal Shamoi
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi hiyo, kiongozi huyo alitumia jukwaa hilo kuhakikisha kwamba anawarai vijana na kina mama kukumbatia miradi ya maendeleo, akisema kwamba njia pekee ya kujikwamua kutoka kwa lindi la umaskini ni kukumbatia miradi hii ambayo ina suluhu ya maisha.
Sehemu hii ni sehemu mkiona ni sehemu kavu ambaye hakuna mimea. Mambo mengi hapa watu wanafanya ufugaji ili wapate kipato chao cha maisha. Kwa hivyo nikaona ni vizuri niwanunulie hizo knapsack sprayers ili ng'ombe wanapotembea from one place to another one. Hawa watu ni nomad, they live nomadic type of livelihood. So leo tumelaunch hizo knapsack sprayers 250 na itaenda kusaidia watu wetu ili waweze kuspray ama kuosha wanyama wao, mbuzi, ng'ombe, hata ngamia, ili hawa wanyama wasiweze kufa kutokana na kupe ama ECF.
Sisi kama wasanii tumekuwa na changamoto sana kwa mambo ya music industry, ndiposa tuka approach women rep na tukamweleza shida yetu, tukamwambia tunaomba utufungulie studio. Sasa leo kwa ile empowerment leo alikuwa anafanya pia akaempower sisi kama wasanii na ametusaidia tukuwe na studio yetu. Shida ilikuwa mambo ya pesa, inasumbua sana msanii kuenda studio kurekodi, unapata video, ushoot video mzuri, lakini kwa sababu tuli approach women rep ya West Pokot County, ndio sasa tukamweleza mambo yetu na akatukubalia, ndio maana leo ametu empower.
Andrew Juma, TV47, katika shule ya upili ya Konyau, kaunti ya Pokot Magharibi.
Tuelekee.